To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Machi 13 mwaka 2024, karibu sana tuweze kuiangazia na kuyatazama yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za magazeti. Na moja kwa moja katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Dira Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Habari Leo, gazeti la Taifa Tanzania, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha vikosi vya Simba na Yanga na wapinzani wao katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali ambako draw iliweza kupangwa hapo jana Cairo, Misri, na wekundu wa Msimbazi Simba wao wanakutana na Al Ahly, huku Young Africans wanakutana na Mamelodi kutokea kule Afrika Kusini. Na draw hii mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 29 mpaka tarehe 30 pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya kikosi cha National Al, huku mchezo wa kwanza kwa Dar es Salaam Young Africa ni tarehe 29 mpaka tarehe 31 pale pale katika dimba la Mkapa ambako Young Africans ndio watakuwa mwenyeji wa mchezo. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba tuliwataka Petro de Luanda lakini Al Ahly hawakututishi. Simba tuliwataka Petro de Luanda lakini Al Ahly hawatutishi, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Huku Yanga Afrika, Mamelodi kitu gani? Hawatuogopi hao. Mamelodi kitu gani? Hatuwaogopi hao, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya UEFA leo hii Jumatano, ambako Atletico kukutana dhidi ya Inter Milan majira ya saa 5 za usiku kunako dimba la Metropolitan. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdallah Haki Benchika, lakini pia upande wa pili kuna kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi, na habari hii inaandika mechi kupigwa Machi 29 hadi 30, mechi kupigwa Machi 29 hadi 30, Simba dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa, Yanga dhidi ya Mamelodi kwa Mkapa, kuriana Aprili 5 mpaka 6 ugenini. Kama zitatinga nusu fainali basi Simba atakutana dhidi ya TP Mazembe au Petro de Luanda, huku Young Africans atakutana dhidi ya Esperance de Tunis au ASEC Mimosas. Hao mmoja akishinda basi moja kwa moja watakutana na washindi wa mechi ya Simba na Ahly dhidi ya Mamelodi dhidi ya Young Africans. Na habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha draw ya CAF Confederation All Team 2023-24 ipo katika gazeti hili. Lakini pia habari nyingine inaandika Simba na Al Ahly CAF Yanga kwa Mamelodi, makocha wasema acheni waje tuwafahamu vizuri, wataja mikakati ya ushindi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Azam FC yaipeleka Yanga kwa Mkapa, Azam FC yaipeleka Yanga kwa Mkapa. Huku habari nyingine ikiandika Mourinho afichua kurudi ukocha, Mourinho afichua kurudia ukocha, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikilega kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yaichakaza Singida goli 3-1. Simba yaichakaza Singida goli 3-1, huku wajibu asema Lei Matamba ndio kipa bora ligi kuu, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Dr. Ndumbaro azipongeza Simba na Yanga huku asema kupangwa na Al Ahly na Mamelodi ndio kubwa, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Michael, na habari hii inaandika Simba Sports Club yaifumua Singida Fountain Gate goli 3-1 ligi kuu NBC Tanzania Premier League, huku Yanga uso kwa uso na Mamelodi, Simba uso kwa uso na Al Ahly, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Robo finali ya klabu ya mabingwa ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika robo finali klabu bingwa Kafu yaisikia maombi. Robo finali klabu bingwa Kafu yasikia maombi. Yanga Afrika wakutana na Mamelodi, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakikutana na National Ahly. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yafukuza mwizi kimya kimya, Azam yapelekwa kwa Mkapa na Yanga, Azam yampeleka Yanga kwa Mkapa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Washindwana wenyewe, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana, na habari hii inamuonyesha Saido Ntibazonkiza pamoja na mkandaji Kibu Dennis, na habari hii inaandika Simba yaipiga Singida, Simba yaipiga Singida, hatimaye ubishi kwisha kafu, Yanga yapewa Mamelodi, Simba yakutana na Al Ahly, ni Julio au Mgunda kutua Singida Fountain Gate, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. TFF yampongeza mbunge Asenga kwa kuweza kuthamini soka la wanawake, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania News. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania News katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans, na habari hii inaandika Yanga dhidi ya Mamelodi, Simba dhidi ya National Ahly, robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Simba yaendeleza dozi ligi kuu Tanzania bara, yaibanjua Singida goli 3-1. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania News sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika robo finali ligi ya mabingwa Simba yakutana na National Ahly, huku Young Africa yakukutana na Mamelodi Sundowns, na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 22. Lakini pia kuna ratiba kamili hii hapa ambako TP Mazembe dhidi ya Atletico na dhidi ya Petro de Luanda, huku Esperance de Tunis dhidi ya ASEC Mimosas, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku Simba Sport Club dhidi ya National Ahly nusu finali ligi ya mabingwa Afrika, huku Simba Sport Club yaiadabisha Singida Fountain Gate yaichapa 3-1 ligi kuu Tanzania bara. Klopp ampendekeza Liva amsajili IT, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 22.
Na nikireka kando gazeti la Tanzania yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa kikosi cha Mamelodi Sundowns, na habari hii inaandika Simba yafikisha pointi 42 yamzamisha Fountain Gate goli 3-1, huku Yanga mikononi mwa Mamelodi Sundowns, huku Simba dhidi ya National Al katika ligi ya mabingwa kunako hatua ya robo finali, inaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 9. Edson kuzikosa Arsenal, Hispania, Uingereza, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 22. Azam FC kuvuna vijana mikoani, huku Kimkichi sina papara na mikakati. Harmonize amwombea msamaha DJ7 katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afichua aiona nusu fainali katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando gazeti la Taifa Tanzania leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti hili la Majira ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Clement Mzize kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia yupo Inoki Nonga Baka kutokea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wapo wachezaji wa National Al pamoja na Mamelodi, na habari hii inaandika yametimia robo finali ligi ya mabingwa, Simba dhidi ya National Al, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC Yanga kupigwa kwa Mkapa, Azam FC na Yanga kupigwa kwa Mkapa, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu na aliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba ya irarua Singida Fountain Gate katika dimba la Azam goli 3-1, huku Simba Yanga za watisha Al Ahly na Mamelodi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwanja wa Afcon Arusha kupewa jina la Rais Samia, Maxime akubali mzigo Dar es Salaam Yanga Afrika, inaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na Nape ampatano Bela, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Ten Hag akalia kuti kavu United katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.